Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Waswahili husema ama kweli Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Jivanben Rabari mwenye umri wa miaka 70 ni mwanamke kutoka nchini India, ameripotiwa kujifungua mtoto wake wa kwanza na kuwashangaza watu wengi. Mume wake anaitwa Maldhari mwenye umri wa miaka 75. Walifunga ndoa miaka 45 iliyopita, hawakuwahi kupata mtoto licha ya kuhangaika sana. Rabari akihojiwa amesema amepata mtoto huyo baada ya kupandikizwa IVF. Amesema hata kwa wanafamilia wake wengine kuna waliopata watoto kwa njia ya kupandikizwa baada ya kubeba mimba kwa njia ya kawaida kushindikana. Hivyo yeye na mume wake wakaamua wajaribu njia nyingine ambayo imewawezesha. Rabari anaaminika kuwa mmoja wa wanawake wachache waliofanikiwa kupata mtoto katika umri mkubwa kwa njia ya upandikizaji. Kwa mujibu wa sayansi, mwanamke akishakoma hedhi huwa miujiza kupata mimba, lakini bado anaweza kubeba mimba kwa njia ya kupandikizwa, ingawa huwa ngumu kidogo pia, lakini bado inawezekana. Mfano, kama mwanamke husika mayai yake aliwahi kuhifadhiwa benki au maabara maalum kipindi cha nyuma, yatachukuliwa na atapandikizwa mayai yake hayo na kubeba mimba vizuri, au yanawezekana kuchukuliwa mayai toka kwa mwanamke mwingine kisha akapandikizwa yeye na kubeba hiyo mimba. Mwaka 2019 nchini India huko huko, mwanamke wa miaka 74 pia aliteka vichwa vya habari baada ya kuripotiwa kujifungua mtoto wake wa kwanza kwa njia ya upandikizaji. Kwa ujumla, kumekuwa na kesi kadhaa za wanawake walio katika miaka 60, wanawake wenye umri zaidi ya miaka 60 na 70 kuzaa watoto kwa mara ya kwanza sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kupitia mama huyu wa Kihindi tuna mambo mengi sana ya kujifunza. Katika jamii zetu waweza kutana na mwanadada mwenye miaka 30 na kitu, mtu aliyevunjika moyo ambaye haamini ipo siku atapata mtoto. Ama unakutana na mtu anakuwa na presha hadi inafikia kipindi anaamua kuzaa na mtu yoyote yule ili mradi apate mtoto. Kumbe wakati wewe ukifikiria umri wako wa miaka 30 ni mkubwa au miaka 40, kuna watu wana miaka 60, 70 na wanafanya mambo yote. Katika yote, ashukuriwe Mungu ambaye huwawezesha watu kupata watoto.